Leo kama nilivyosema awali jana, leo ni siku ya pili, nasema kutokomeza utoro, kuongeza ufaulu katika shule zetu za msingi. Leo ni day 2, kama nilivyosema, tutakula pilau na wanafunzi wa shule za msingi zote za kata ya Yombo Vituka. Kwa sasa tuko na shule ya msingi Uwanja wa Ndege, kama unavyoona wapo kwenye foleni kwenda kula pilau lile na nyama baada ya kumaliza masomo yao ya darasa. Muda wa kuondoka kwenda nyumbani saa 8 kamili, wanaenda wanajipatia pilau, wanakula, wanashiba. Na nadhani siku hii ya leo inavyosemekana ni kwamba idadi ya wanafunzi imeongezeka kwa wale ambao hata walikuwa wametegea tega na nini, wamekuja wote shuleni, wamejua kabisa wanakuja shuleni kuna pilau la diwani. Kwa hiyo niwashukuru wanafunzi, lakini niwashukuru walimu pia kwa kujitoa na kuwapanga vizuri watoto kupata chakula wale. Nikiwa kama diwani wa kata ya Yombo Vituka, jukumu langu ni kuhamasisha kupanda kwa elimu, ufaulu, lakini kutokomeza utoro katika shule zetu za msingi. Tunajua ufaulu tunataka kufika 100%, sasa hivi tuko 98%. Nichukue nafasi hii nimshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutoa huduma nzuri katika shule zetu, madawati, lakini pia kuwawezesha walimu katika mafunzo mbalimbali kuwa na uwezo wa juu zaidi kupelekea shule zetu kufanya vizuri. Nikiwa kama diwani wa kata ya Yombo Vituka, wadau wapo mbalimbali pia. Kuna mambo mengi ya kufanya ukiachana na swala la chakula. Tunawaruhusu na tunawaomba waje.